Hizi ndizo zilizokuwa hekaheka za mwisho za matayarisho ya uchaguzi mdogo wa Makueni. Ilikuwa shughuli ya kuzisafirisha stakabadhi za kupigia kura baada ya tume hiyo kulibandika jina la mgombeaji wa chama cha Wiper Mutula Kilonzo Jnr ambalo halikuwepo zilipochapishwa. Za kwanza zilikuwa zile za kuelekea eneo bunge la Kibwezi Mashariki ambalo ndilo la mbali zaidi katika kaunti hiyo yenye maeneo bunge sita. Shughuli hiyo ya kurekebisha stakabadhi hizo ilianza leo asubuhi baada ya Mahakama Kuu kuiruhusu tume ya uchaguzi kuendelea na uchaguzi huo kwa kutumia makaratasi yaliyokuwa yamechapishwa. Hivi ndivyo walivyokuwa wakilibandika jina lake Mutula Kilonzo Jnr kwa njia ya mkono. Kabla ya jina lake kubandikwa, stakabadhi hiyo ilionekana hivi. Na hivi ndivyo ilivyoonekana baada ya jina na picha yake kubandikwa, likiwa ni la tano na la mwisho kwenye orodha ya wagombeaji watano wa kiti hicho.
It is virtually indistinguishable. You can't know. Even you yourself, can you know? If somebody attempts to print his own bandia one, we'll be able to know. And in every polling station, we have UV lights gadget, torchlight, where we normally check. So if we run it through and we find that you printed yours, it will not be the same as ours.
Na je, ni rahisi kwa kibandiko hicho kuondolewa, hali ambayo huenda inaweza kusababisha kuharibika kwa kura?
It's very hard. You can't remove it. Once it is stuck, you can't remove it.
Wagombeaji kwenye uchaguzi huo mdogo ni Jane Kitundu wa chama cha Leba, Harun Mwau wa chama cha PIK, Profesa Philip Kaloki wa NARC, Abanas Muthoka wa kujitegemea na Mutula Kilonzo Jnr wa chama cha Wiper. Alex Chamwada, Citizen Nipashe.